Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Afya Dr. Mollel, Naibu Waziri wa Afya kwa upande wa Zanzibar Ndugu Hassan Hamis. I would also like to recognize the presence of German ambassador who was here. I would also like to recognize the presence of Action Media representative, Vice President and board member of Genuine Biotechnology. Mabibi na mabwana, habari za mchana. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wageni wote ambao mmejumuika nasi katika siku hii muhimu, lakini pia kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana timu nzima ya Action Media kwa kazi bora na kazi kubwa waliofanya, ambapo leo tunaenda kushuhudia uzinduzi wa kituo cha teknolojia za afya katika wilaya yetu ya Kibaha. Niko hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Bakari Kunenge, na kwa uchache nitatoa salamu za wananchi wa mkoa wa Pwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa wananchi wa Kibaha, hii ni bahati yetu kubwa sana kuwa na kituo kama hichi, tukizingatia kwamba mkoa wa Pwani una zaidi ya vituo vya afya 434. Kwa hiyo sisi pia tutaenda kuwa wanufaika wa kwanza uwepo wa kituo hichi.
Kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipenda awepo hapa, na kwa sababu ya majukumu mengine amenituma mimi. My friends from German, from China and other colleagues, thank you very much for what you have done here. I know the ambassador was here, but he is doing other jobs. But you please allow me to use our language, Swahili, because really, the great job you are doing here, it really required for the consumption of the majority of Tanzanians to hear what I've said, what are we planning, what are the great job you are doing here, how can we work all together to make sure, because to me, you did it with a reagent for hematology, but I wish you do something with all reagents, because for sure, as he said, my friend, the deputy minister from Zanzibar, we are procuring diluent just if 320,000 per unit, per 20 liters. Now you are doing it by through from 60,000 to 80,000. To us is a great revolution. It's a great revolution. So really, thank you very much, you guys from Germany and everybody from abroad coming here to support us, coming here to invest in our country. As my fellow friend from Zanzibar, the deputy minister from Zanzibar said, we really don't need any more bureaucracy and other things.
Jukumu langu niliyopewa hapa ni kuja kutoa salamu za Zanzibar, lakini kabla sijatoa salamu za Zanzibar, kwanza nachukua fursa hii ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sote kutujalia afya na uzima wa kukutanisha hapa. Lakini mbili, kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuiongoza nchi hii Tanzania, nchi kubwa, nchi yenye watu wengi, na watu wengine ni wapumbavu, wana maneno mengi ya kumvunja moyo rais wetu, lakini rais wetu bado anaiongoza nchi hii akiwa anajiamini na nchi inakwenda. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tunamwombea dua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Mwenyezi Mungu amlinde na amjalie aendelee kuiongoza nchi hii inavyoendelea. Tatu, nimshukuru sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuiongoza Zanzibar ikiwa inaendelea. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amekuja na alisema, alipoingia madarakani alisema yafuatayo kwamba anaitaka Zanzibar lazima huduma ya afya iwe bora. Katika kutekeleza maagizo yake hayo, Rais wa Zanzibar, hizi ndizo salamu za Zanzibar, nataka kila mtu azifahamu. Kule Zanzibar sisi tunategemea uchumi wa watalii, yani utalii. Ili watalii waweze kuja wingi, tunahitaji sana Huduma za afya ziwe bora na ziimarike. Rais wa Zanzibar aliagiza lazima huduma bora ya afya Zanzibar ipatikane. Katika kutekeleza kauli hiyo, tumejenga mahospitali 10 ya wilaya mazuri, yana muonekano mzuri, yana bustani inayopendeza, yana vifaa tiba, yana utaalamu na wataalamu. Yote hayo tumeanza kuyafungua. Lakini kadhalika tumejenga hospitali ya mkoa pale Lumumba ili tuhamishe hospitali ya Mnazi Mmoja ihamie pale. Itakuwa ina wataalamu, ina utaalamu, ina vifaa tiba vya kileo vinavyokwenda na wakati.
Watumishi wa Mediva, hebu nyosheni mikono jamani. Asanteni sana. Nilipokuwa napita kwenye kiwanda chenu ninaona Watanzania tu, nimefurahi sana. Na Watanzania wenzangu mlioko hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameniambia kwamba niwaambie kwamba hii ndio ndoto ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkiona anatembea sehemu mbalimbali duniani, ni kutembea kama alivyosema mkuu wetu wa wilaya, ni kutembea kukutana na wenzetu wenye teknolojia mbalimbali, wenzetu ambao wamekwenda mbali kwenye teknolojia, kuwaunganisha na kuwaleta na wazalishe hapa Tanzania, kuzalisha tunachokihitaji, lakini wakati huo huo kutuletea teknolojia kwa maana ya knowledge transfer, lakini wakati huo huo kutengeneza ajira na mambo mengine. Leo tumeona mfano mzuri wa PPP. Tuna China, tuna Wajerumani na watu wengine wameungana, wamekuja na hiki kiwanda. Asanteni sana kwa Tanzania ambao mna akili sana, mmeweza kumit mahitaji yao, na wananiambia mna vijana wazuri sana. Kaka yangu alikuwa ananinong'oneza hapa, ananiambia humu ndani ya Tanzania mna vichwa vizuri sana. Ndamwambia waziri mkuu akamwambie rais, kule kwenye kile kiwanda kuna vijana wazuri wenye akili sana na wamemiti standard zote. Asanteni sana. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa naibu waziri mwenzangu, mniruhusu kitu kimoja. Mmemwona Profesa Ndomba. Profesa Ndomba ana vijana wake pale anawanacha. Lakini nilivyoangalia hotuba yake, ile hotuba iliyosomwa na mtaalamu hapa, utaisikiliza ni hotuba nzuri sana, lakini ilikuwa isome yeye, lakini akampa kijana wake asome. Hebu mpigieni huyo kijana makofi jamani. Sasa Profesa Ndomba, I wish ningekuwa na hela ya kukupa, ila sina hela. Mheshimiwa Profesa Ndomba, kama utakubali kalia kwenye kiti changu mpaka ndamaliza, ndio zawadi naweza kukupa. Nakuomba Profesa Ndomba, nenda pale kwenye kiti changu. Nakuomba ukae kwenye kile kiti, si ndio jamani? Sina zawadi ya kukupa, naomba akalie. Pigeni makofi mpaka amekaa. Profesa Ndomba akae kwenye kiti changu. Profesa Ndomba ndio nimemwona mara ya kwanza, lakini nimekuwa nikimpigia kwenye masuala ya innovation na vijana wanaofanya mambo mbalimbali. Hata juzi kuna waliogombana, wamegundua kitu wakagombana, nikamuomba wawapatanishe, ila sikuwa sijui ni nani naongea naye, lakini kakaangu nimekujua leo, nimekuona. Nani huyo mchawi analoga hii kitu? Nimekuona leo, asante sana kakaangu. Naombeni tumpigie makofi ya nguvu Profesa Ndomba. Nilishamuomba waziri na nilishamuomba makamu wa rais awe mlezi wa vichwa vikubwa vinavyofikiri vizuri, au nyewe mnaonaje hiyo? Si ndio kabisa eh? Kwa hiyo tumekubaliana na mfamasia wa serikali. Mfamasia wa serikali atakaa hapa, atatengeneza, tutaorganize tunao mbalimbali, alafu tutakutana Muhimbili, alafu mwisho wa siku tutaenda kumweleza makamu wa rais, alafu vichwa vya nchi hii vianze kutambulika. Wangapi wanakubali vichwa vya nchi hii vianze kutambulika? Tuko pamoja jamani? Reagent kwa ajili ya masuala vipimo vya damu, reagent tunanunua kwa 320,000 mpaka 400,000. Kiwanda hiki kimezalisha sisi kwenye nchi, badala ya kununua sasa 320,000 mpaka 400,000, hapa tutanunua kitu ambacho tulikuwa tunanunua 300,000 mpaka 400,000, tutanunua hapa shilingi 80,000.